Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena. Basi tutapenda kushirikiana neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Na neno la Mungu linasema, na baada ya siku sita Yesu akamtoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawawia likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika ile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa, akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Amen. Wataalamu wa kalenda Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania wana utaratibu wa masomo na mwendelezo wa majira ya mwaka wa kanisa kwa nyakati zake. Wakati huu tunazungumza kwa habari ya kung'aa kwa Yesu, utukufu wa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Wametupa wazo au neno kuu linalosema utukufu wa mwana wa Mungu. Tukikaa tu kitafakari utukufu ni kitu kisicho cha kawaida, si ndio? Amepaa katika utukufu wake. Maana yake kuna nguvu kwenye huo utukufu. Ni hali ya kiwango cha juu sana kisicho cha kawaida. Mwanadamu anaweza akainuliwa, Mungu akampa ka utukufu fulani, lakini si kwa kiwango cha kiungu. Kwa hiyo utukufu ni kiwango au ni namna ile ya juu sana, hasa kwa Mungu wetu. Ndio maana Mungu akapewa majina mengi. Tukiwa kwa watoto wa kipaimara tunawafundisha Mungu ana majina zaidi ya, tunawaeleza majina yote. Ukisikia jina hili linatajwa, maana yake huyo ni Mungu. Vinginevyo wanadamu wanataja kwa mizaha. Bwana asifiwe. Lakini ukisikia neno ukuu, hilo linamtambulisha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo utakatifu maana yake inaeleza ile hali ya juu kabisa ya kiungu. Unaweza kusema Mungu mwenye enzi, maana yake anatawala duniani na mbinguni, vinavyoonekana na sivyoonekana. Mara nyingine tunaweza tukasema ni Mungu mwenye utukufu, lakini ni Mungu mwenye mamlaka. Maana yake mamlaka za duniani zote ni ndogo, iko mamlaka kuu peke yake, ambayo huo ndio utukufu na unapatikana kwa Mungu peke yake. Kwa hiyo tunapozungumzia habari za utukufu au utukufu wa mwana wa Mungu, ni ile hali ya juu kabisa ya kiungu. Mungu mwenyezi, Mungu mwenye mamlaka, mwenye nguvu, uweza, adhama, enzi, vyote ni vya kwake. Kwa hiyo utukufu ni hali ya juu sana ya Mungu wetu, anayepasa kuabudiwa, kutukuzwa, kuombwa, na yeye huwa anajibu, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye utukufu. Enzi, ukuu, adhama na uweza, vyote ni vya kwake. Anayo nafasi ya kufanya lolote chini ya jua hata mbinguni. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Kutoka kuna mambo fulani huwa yanaonekana hasa wakati wa Agano la Kale, alikuwa akionekana wazi, yanaonyesha huu ni utukufu, sio kitu cha kawaida. Usiku kwa mfano umelala, ikiwaka taa, unajua ile ni taa bodaboda, ile ni taa ya gari, si ndio? Ujue aina ya gari, lakini unajua ile ni taa ya gari. Lakini uko chumbani alafu ikatokea mwanga mkali shwa, yaani unapasua moyo. Maana yake hicho sio kitu cha kawaida. Yaani ndio maana sehemu nyingine wakasema watu Ilipotokea nuru, watu wakafanya nini? Wakaanguka. Sio kitu cha kawaida, yani ni mwanga mkali, ile ni utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 10, wana wa Israeli anasema ilikuwa Haruni aliponena na wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, tazama utukufu wa Bwana ukaonekana katika wingu. Haruni msaidizi wa Musa anapita na wana wa Israeli, ghafla likatoka wingu upande wa bara, kwamba ule ni utukufu wa nini? Nuru ikang'aa katikati yao. Utukufu wa Mungu sio kitu cha kawaida. Lakini neno utukufu hutumiwa pia katika maisha ya kawaida kuonyesha heshima, sifa au fahari. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 13, habari za Yusufu wote tunajua, si ndio eh? Habari za Yusufu sisi wasoma Biblia wa Kristo wote tunajua Yusufu alikuwa nani, ndugu zake walimfanya nini, wakachukua, wakaenda wakamtupa, baadaye Waishmaeli wakamnunua, wakaenda naye Misri. Alipofika Misri Yusufu akainuliwa na Mungu. Yusufu akawa mtu mkubwa sana. Ndio hiyo inazungumzia kwa habari ya wanadamu, Mungu anaweza akamuinua mtu, akampa sifa, akampa fahari, akampa sehemu ya utukufu fulani, si kama utukufu wa Mungu. Sasa Mungu akamuinua Yusufu kule katika nchi ya ugeni, na katika nchi ya ndugu zake walipopata shida, walipopata njaa, walipohangaika katika kutafuta maisha, kama ilivyo leo watu tunahangaika kutafuta maisha, wengine tunasikia wanaenda Saudi, wengine wanaenda Marekani, wengine wanaenda wapi kutafuta chakula. Wakaingia katika nchi ya Misri, wanakutana na ndugu yao Yusufu. Ndio mstari huu wa 13 anasema, Yusufu anawaambia ndugu zake, nanyi mtamwarifu baba yangu haraka fahari yangu yote katika Misri na vyote mlivyoviona, mkafanye haraka kumleta baba yangu. Yusufu anawaambia ndugu zake, mkamlete baba yangu apate kuiona fahari aliyonayo katika nchi ya ugeni, tena mfanye haraka na haya yote mliyoyaona mkamwambie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa? Maana yake ni nini kwenye maisha ya kawaida? Pale mtu anapofanikiwa, hata wewe ulipofanikiwa, ulipopita hatua moja, ulipoona hapa niko vizuri kidogo, ulitamani wazazi wakuone, si ndio eh? Si ndio? Mwingine amefanikiwa sana, wakati huo baba yake hayupo, mama yake haipo, eh? Si ndio? Moyoni mwake kuna neno linasema, wazazi wangu hawakunifaidi, wazazi wangu hawakuyaona haya. Anatamani wazazi wake wangeona, anatamani mama yake aliyetangulia angeona jinsi alivyo sasa, angeona anaishi na watoto wake, angeona jinsi ambavyo amejenga nyumba nzuri, angeona jinsi ambavyo angemhudumia akiwa anaugua, angeona vile ambavyo, yani kuna matamanio ambayo mwanadamu anakuwa nayo. Ndivyo Yusufu alivyokuwa kwa ndugu zake. Anasema mfanye haraka mkamlete baba yangu aje kuona fahari na haya mliyoyaona mkamwambie. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu kwenye maisha wakifanikiwa hawataki ndugu zao. Hataki ndugu nyumbani kwao, sema sitaki ndugu, ndugu waharibifu, ndugu hivi na hivi, hivi na hivi, hawataki. Lakini Mungu anatufundisha kwa habari hii, unapopata fahari ndugu zako waone. Kama unavyokuwa na shida ndugu zako watakavyokuja kukusaidia. Inawezekana ukapata shida, rafiki wote uliokuwa nao wakakuacha, lakini ndugu yako hawezi kukuacha. Pia unapopata fahari katika ulimwengu huu, Mungu anapokuinua wakumbuke wa kwenu. Bwana asifiwe. Wapendwa, mbona mpataki hapo? Eh? Ukipata fahari yoyote, Mungu amekuinua, ndugu zako waone hiyo fahari, mama yako aone hiyo fahari ambayo Mungu amefanya nini? Amekupa. Usijitenge mbali na ndugu zako ukaona wanakusumbua, ukaangalia simu ukasema nishajua anachotaka kuniambia. We, Bwana asifiwe. Yusufu anasema mfanye haraka kumleta baba yangu. Anatamani baba yake aone fahari ambayo Mungu amemuinua katika nchi ya ugeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini habari za dunia, habari za wanadamu kutukuzwa na nini, ili nisikae sana hapo. Tunaweza tukasoma katika Isaya sura ya 17 mstari wa 4, lakini Danieli sura ya 2 mstari wa 37, Mathayo sura ya 4 mstari wa 8. Shetani anapompandisha Yesu mlimani, anamwambia ukinisujudia nitakupa miliki yote na fahari ya ulimwengu. Hajaumba chochote, lakini kwa sababu yeye ni baba la uongo, anamwambia ukinisujudia.
Nitakupa fahari yote ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Lakini Mathayo sura ya 6 mstari wa 26 ukisoma, Suleiman alipewa fahari ya ulimwengu. Na Yohana sura ya 7 mstari wa 18, yeye anenaye hutafuta utukufu wake mwenyewe. Kama nilivyotangulia kusema, nikasema kwamba utukufu ni mfano wa uwepo wake Mungu na ulihusisha zaidi habari za mwanga na mng'ao. Lakini katika kitabu cha Kutoka sura ya 40 mstari wa 34 na 35 tunakutana na habari za hema ya kukutania. Musa alipokuwa katika kama mtumishi kwenye hema, alikuwa akiingia na kutoka. Lakini siku hiyo anasema habari za hema ya kukutania, wingu likaifunika hema ya kukutania na huo utukufu wa Bwana ukaijaza ile maskani. Musa hakuweza kuingia kwa sababu wingu lilikaa juu yake. Anataka kuingia katika maskani, katika hema la kukutania, mahali ambapo kama kuhani amekuwa akiingia, akienda kuwapeleka watu wake Israeli, akiwaombea na kuwainua, akiomba toba na rehema kwa Mungu kwa ajili yao. Wingu likashuka, Musa akaogopa kama mwanadamu, si ndio? Kama mwanadamu yote kikitokea ghafla chumbani kwako ukakuta mwanga umeingia, ubinadamu lazima uingie, si ndio? Lazima utastuka, nini? Jasho litakutoka, presha itabadilika. Kwa sababu gani? Umeona kitu si cha kawaida. Musa akashindwa kuingia kwa sababu ya wingu la utukufu katika mahali pale. Kama jinsi ambavyo Mungu anashuka akituhudumia asubuhi ya leo, wingu la utukufu limeonekana katika sifa, lakini tukimwambia Mungu katika wingu hili, katika ibada hii, Mungu nisiondoke bure. Kiko kitu nimekitaja katika kinywa changu asubuhi ya leo, naomba wingu lako likaifunike. Bwana asifiwe. Na utukufu wako ukang'ae kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa katika mistari hii minane ambayo tumesoma ya Injili ya Luka, tunafahamu kwamba Luka ndio yule, Injili ya Marko ndio yule alikuwa miongoni mwa wale wanafunzi 12 wa Yesu. Tunajua Yesu alipita katika miji na vijiji akawachagua wale. Katika Injili ya Marko sura ya 3 mstari wa 13 anasema akapanda mlimani, akawaita, akawachagua wale aliowataka mwenyewe ili awe pamoja nao, awatume kuhubiri, lakini wawe na amri juu ya kutoa pepo. Ndivyo Yesu ambavyo alichagua wanafunzi wake. Sasa miongoni mwa wanafunzi ambao Yesu aliwachagua hao thenashara 12, huyu Mathayo, jina lake la pili, ukisoma katika vitabu vingine vya mafafanuzi alikuwa akiitwa Lawi. Aliitwa na Mungu. Na huyu Lawi au huyu Mathayo, tunaambiwa ukisoma historia yake, alikuwa mtu mwenye fedha, alikuwa mtu na maisha mazuri, alikuwa na nyumba kubwa anayoweza kukaribisha wageni wengi. Na ndio maana ukisoma alimkaribisha Yesu na akafanya karamu kubwa nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Ndio huyu tunaizungumza habari zake asubuhi ya leo. Ndiye alitajwa kuandika katika vitabu mbalimbali Injili hii ya Luka, Injili hii ya Mathayo. Lakini ukitaka kusoma habari zake zaidi unaweza kusoma Luka sura ya 5 mstari wa 29 kwamba yeye ndiye aliyewaalika watu kufanya karamu katika nyumba yake. Na Mathayo watu wengi hawakumpenda kwa nature ya kazi yake, alikuwa mtoza ushuru. Unapita kwenye maduka ya watu, wewe hujalipa kodi tutakufungia na hivi na hivi, si ndio? Tunaonaga barabarani watu wale wa TRA wakiwa wanapita wanahitaji mapato na nini na kodi zile, watu wanafunga maduka wanakimbia, si ndio? Kila mtu ana, mbona mmeninunia? Au hakuna wafanyabiashara? Humu ndani hamna eh? Hamna wafanyabiashara. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanakimbia kimbia, kwa nini? Wanadaiwa kodi. Kwa hiyo huyu sio rahisi watu kumpenda sana, wanajua nature ya kazi yake. Tunaelewana? Kwa hiyo Yesu anapita anaongea habari za ufalme wa Mungu, anamuita akiwa katika kazi hiyo ya utoza ushuru ambayo hakupendwa na watu sana, kwa sababu wanajua atakuwa anajilimbikizia mali, mbona ana pesa nyingi, mbona ana fahari kubwa, mbona amejenga nyumba kubwa. Wanamtazama kwa yaani wanamtazama hivyo. Yesu anapita, Lazaro nani, Mathayo ni miongoni mwa waliochaguliwa. Mathayo anatoka kwenye kazi kubwa, lakini anaingia kwenye kazi ya kutangaza ufalme wa Mungu. Sio kazi rahisi, ni kazi yenye maneno maneno. Watu wanasema huyu alikuwa mtoza ushuru, wanakumbusha mambo ya nyuma, hawajui kwamba ya kale yanapita, anatazama yanakuwa mapya.
Anaingia kwenye kazi ambayo watu watamnyoshea vidole. Huyu alishawahi kunitoza kodi kubwa, huyu alishawahi kufunga duka langu, huyu alishafanya hivi na hivi. Ndio wakati ambao Yesu anamchagua Mathayo, anamwambia njoo unitumikie. Bwana asifiwe. Njoo unitumikie. Na ndivyo Mungu anavyofanya. Wakati fulani Mungu anamuita mtu kutoka mahali fulani, anamuingiza kwenye kazi ya utumishi, akamtumikie Mungu kwenye eneo fulani. Sio kitu kidogo, ni Mungu anafanya. Maana yake hapo Mungu kuna jambo anataka kulibadilisha au kuna kitu anataka kubadilisha. Ukisoma historia ya Mathayo unaambiwa kuanzia pale maisha yake yote yalibadilika. Alibadilika mazima kwenye staili ya maisha, alibadilika kutoka alipokuwa anaishi hata anakutana na Yesu, na Yesu anamchagua kuwa mwanafunzi wake. Kuanzia pale maisha yake yalibadilika. Na ndivyo Mungu anavyofanya. Mungu anawatoa watu mbali sana. Anawatoa kwenye udhaifu, anawatoa kwenye hali ya umaskini, anawatoa kwenye hali ya ukiwa, hali ya kuchoka sana. Lakini Mungu wakati wake ukifika, anapokuchagua na kuinua, anakuweka kwenye nafasi. Na ndivyo Mungu amefanya kwa watu wengi. Na ndivyo Mungu anaendelea kufanya kwenye maisha ya Wakristo wanaokubali kutii na kunyenyekea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika mazingira hayo Mungu anamchagua kupitia Yesu Kristo mwenyewe, anamchagua Mathayo akamtumikie kwenye kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. Anakuwa miongoni mwa wale wanafunzi 12 ambao Yesu alifanya nini? Yesu aliwachagua. Sasa katika somo hili ambalo tumesoma hapa, Yesu amewachagua wanafunzi 12. Anatembea nao katika huduma zote. Lakini imefika wakati anakwenda faragani, anataka kuomba. Kuna mambo anayaendea, anayaona magumu, anahitaji kutiwa nguvu, hahitaji kwenda peke yake. Kama jinsi ambavyo wewe unapokuwa na jambo, unapokuwa kwenye kitu ambacho sio cha kawaida, unahitaji marafiki, unahitaji vitu fulani ambavyo utaona vinanituliza, au utahitaji mtu akusindikize, au pale ambako labda afya yako imetetereka, utatamani kuwa karibu na watu wakutie nguvu, wakusaidia hata kubeba mkoba, hata ile kukaa na kukupa chupa ya maji. Ndio wakati ambao Yesu alikuwa na utafakari. Anakwenda faragani, anawachagua wanafunzi watatu. Alikuwa na wanafunzi 12, lakini akaangalia katika kundi kubwa namna hii, akasema niende na nani faragani? Anamchagua Yohana, anamchagua Petro, anamchagua Yakobo. Anakwenda nao mahali pa juu faragani, mlimani. Alipofika mlimani, mstari wa pili anasema akageuka sura yake mbele yake, uso wake ukang'aa. Hii inaonekana haikuwa asubuhi wala mchana, si ndio? Kwa mfano hapa taa zinawaka, lakini haiwezi kuleta utiisho, si ndio? Hii inaonekana ilikuwa usiku au alfajiri. Anakwenda na wanafunzi wake watatu mlimani kwenye faraga, wanakwenda kuomba. Bwana asifiwe. Anakwenda mlimani kuomba. Inaonekana Yesu akasogea mbele zaidi. Ukisoma tu na ukikaa kwenye kutulia ukitafakari, utaona Yesu alikuwa juu zaidi, aliwaacha mahali wanafunzi wake. Alipokuwa kule faragani, Biblia inasema mstari wa 3, na tazama wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Bwana asifiwe. Yesu amepanda faragani, Musa na Eliya wanatokea, wanaenda kuzungumza na Yesu. Wanaenda kuzungumza na Yesu. Ukiangalia Musa na Eliya ni watu ambao walishafanya nini? Walishaitwa mbinguni siku nyingi. Lakini Yesu sasa anakwenda faragani, mara anatokewa na Musa na Eliya. Bwana asifiwe. Musa na Eliya wanatokea. Wanafunzi wakaangalia ile picha. Bwana asifiwe. Wanafunzi wakaangalia, kitu gani hiki? Yule si Musa na yule si Eliya. Yaani kama walikuwa watatu wanaulizana, si Musa huyu, si Eliya yule, huyu si fulani. Sasa hapa nikakumbuka kitu kimoja, kwamba kumbe tunapokufa tunaishi. Bwana asifiwe. Tunapokufa tunaishi. Hao walikufa siku nyingi, lakini Yesu yuko faragani pale, wanaonekana wakizungumza naye. Bwana asifiwe. Wanaonekana wakizungumza naye. Ndipo Petro akachanganyikiwa, akasema, Bwana, kama ni vizuri tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Kajisahau na yeye mwenyewe. Kwa nini? Ule mng'ao uliotoka pale, sura ya Yesu ikabadilika.
Uso ukang'aa kabisa, mavazi yake yakameremeta. Alafu anaona watu waliokufa siku nyingi, anawaona kwa macho yake. Lazima mtu ufanye nini? Lazima uchanganyikiwe. Anasema tujenge vibanda hivi vitatu. Kasahau kama wao huko walikuwa watatu, yeye na wenzake wawili, na pale kuna Musa, kuna Elia na nani? Na Yesu. Anajisahau. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana, na tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Elia na kimoja cha Musa. Tunakufa lakini tunaishi. Bwana asifiwe. Kuna watu wakati fulani tunasahau hata kurudi nyumbani kufagilia makaburi ya wazazi wetu. Anasema kwenye Isaya kitabu gani, anasema kumbukumbu lao limesahulika. Kumbe wale watu Bwana wanaishi. Mwili huu ni mavumbi, yanarudi katika ardhi, lakini kule wanavishwa miili mpya. Maana yake kuna kuonana tena. Nilipokuwa nikitafakari nikakumbuka yale maneno ya Yesu katika Injili ya Yohana sura ya 14 anaposema, msifadhaike mioyoni mwenu, mmemwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningewaambia, maana ninakwenda kuwaandalia, kisha nitarudi kuwachukua, ili muwapo mimi na ninyi muwepo. Kuna kuishi tena. Miili italala hapa, lakini bado tunaishi kule mbinguni. Maana yake alionekana huyu Elia na Musa, watu waliokufa siku nyingi. Maana yake na wakwetu nao wapo wanaishi, na kule wamevishwa miili mipya. Na ndio maana ukikaa ukitafakari, isiende sana, kuna watu huwaga wanasema wana ibada za wafu, wanaamini katika hayo. Tusiende huko, tusisahau nyumbani, tusisahau makaburi ya wazazi wetu, tusisahau ndugu zetu waliotutangulia kwamba wanaishi tena mahali ambako Yesu Kristo amepaandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mstari wa 5, na alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Bwana asifiwe. Nikatafakari, utambulisho ni kitu cha maana sana. Mungu alimtambulisha mwana wake Yesu Kristo pale wakati Yesu Kristo anataka kuzaliwa. Malaika akamtokea, akawatokea wale wachungaji makondeni, akawaambia, leo katika mji wa Daudi atazaliwa Mwokozi, huyo ndiye Kristo Bwana wetu. Mungu anamtambulisha. Lakini Yesu anapobatizwa katika mto Yordan, yule huwa akashuka akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Leo kwa mara ya tatu anamtambulisha tena kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Bwana asifiwe. Sisi tunahangaika huko na huko na huko, kumbe tunalo jina ambalo tumepewa, ambalo tumetambulishwa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anamtambulisha kwetu, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Leo tuna sauti nyingi, tunahangaika watu wa Mungu. Kuna mtume, nabii mkuu, kuna kuhani, sijui kuna nani, yani kuna majina ya kila namna. Sauti zimekuwa nyingi, tunasikiliza sauti za mitume na manabii kuliko kitu chochote. Tuko bize na mitume na manabii, na wametushika, wametuweza, kwa sababu uwanadamu wetu. Unapopita katika changamoto, baada ya kutulia kumwangalia Bwana, ndipo hapo sasa sisi Wakristo tunahangaika huko na huko. Matokeo yake tunapata shida, tunakutana na vitu alafu tunarudi. Lakini Yesu, Mungu anamtambulisha Yesu kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Mungu anamtambulisha. Sauti hizo tunazosikia huko na huko, tunazotambulishwa, si sauti zilizo sahihi. Tuisikie sauti ya Mungu anaposema. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia waliogopa sana, wakaanguka kifudifudi. Wanasikia sauti ya huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sauti yenyewe imetoka kwenye wingu. Alafu yule mtu anaambiwa maneno haya, sura yake ikang'aa na mavazi yake yakawa meupe. Wanaisikia wanafunzi, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Wanafunzi wakafanya nini? Wakaanguka kifudifudi. Yaani Hivi nyuso zao hawataki kuona hata ule mwanga na ile sauti wanayosikia wanatamani kama wasisikie tena. Wanadamu tuna hofu, tuna woga. Kitu kisicho cha kawaida unafanya nini? Unaogopa. Wanafunzi hao ni wanadamu kamili, wakainama kifulifuli, wakaogopa. Kama jinsi ambavyo sisi wakati mwingine tumekuwa tukipata hofu, tukiogopa. Kuna mambo unayatazamia kazini, unasema hili jambo sijui litakuwaje, unaogopa. Kuna wakati unaumwa, unasema hizi dawa ninazotumia sijui zitakuwaje, mbona sioni nafuu. Kuna kafuraha fulani kanaondoka, unaogopa. Kuna wakati watoto wameingia kwenye shida kubwa ambayo unaomba, unachoka, unakata tamaa. Wakati fulani unafika mahali unalia, unalia tu, unalia tu, kwa nini hili jambo limetokea kwa mtoto wangu? Unalia tu. Kuna unaogopa. Yaani kuna vitu ambavyo vinafanya kwenye moyo wa mwanadamu, hofu inafanya nini? Inaingia. Mtu wa pili anaweza asijue, mtu wa tatu anaweza asijue, lakini ndani yako mwenyewe unaogopa. Unaingia ndani, unainama, unafunika uso wako, unalala kifulifuli, mto unajaa machozi, unalia, unasononeka, una huzuni nyingi. Yesu anasema usiogope. Bwana asifiwe. Wanafunzi hawa wakaogopa sana. Wakaogopa kile kitendo kikubwa walichokiona pale. Na ndivyo hivyo hata sisi kuna wakati tunaogopa. Yako mashaka ndani ya mioyo yetu yanatufanya tuogope. Iko hofu ndani ya mioyo yetu. Kazini tunafanya unaogopa. Unapoamka asubuhi unatafakari, unawaza niingiaje, nitakutana na mtu fulani ambaye hatuko sawa sana, ambaye pale kazini hanipendi, ananiwazia kama niondoke, ananifanyia hiki na kile. Unakuwa na mashaka, unaogopa. Huo ndio ubinadamu. Wanafunzi walipoona hivyo wakaogopa. Ndipo Yesu anaingia. Mstari wa ngapi? Mstari wa 7, Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wanafunzi walipoogopa, Yesu anashuka sasa. Wanafunzi wanatazama macho yao, hawamuoni Eliya, hawamuoni Yesu, hawamuoni huyo Musa, wanamuona Yesu peke yake. Alafu Yesu anawafuata pale walipolala kifulifuli, anawaambia msiogope, inukeni. Mstari wa ngapi huo? Mstari wa 7. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wanafunzi wakainuka, wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Wakati wanalala kifulifuli, walimwacha Eliya, walimwacha Musa, wakamwacha na Yesu. Baadaye Yesu anakuja anawagusa, yani kama anawaamsha, anawainua. Yani mimi kama nilikuwepo vile. Yaani ninavyozungumza, yani kama naona mahali fulani kwenye mlima, akashuka chini, kuna uwanda mzuri umefyekwa, wanafunzi wamelala, Yesu anakuja anawagusa, msiogope. Wanafunzi wanainua macho yao, wanamuona ni Yesu anayewaambia msiogope. Bwana asifiwe. Hawakuona mtu ila Yesu peke yake. Maana yake Mungu anataka kutufundisha nini? Kwamba tunapopita katika shida zozote, tunapolala kwa huzuni, kwa manunguniko, kwa magonjwa, kwa udhaifu, kwa shida ya kazi, kwa namna yoyote, kwenye changamoto kazini, kwenye namna yoyote ngumu, Yesu anatuambia tusiogope. Bwana asifiwe. Yesu anatutia moyo kwamba tusifanye nini? Yesu anatutia moyo, anasema msiogope. Yaani kwenye lile jambo ndani ya nafsi yako unalijua ambalo huwezi kumwambia mtu yoyote, huwezi kumwambia hata msiri wa kwako. Mstari wa 8 anasema wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Tutawaona manabii, tutasikia sauti nyingi, lakini tumuone Yesu peke yake. Na ndio maana katika sura hii mstari huu wa 4 wakaishia somo hili kwamba katika mambo yote tumuone Yesu peke yake, tumuombe Yesu peke yake, wala si kuwaomba wanadamu. Muombe Yesu peke yake. Hawa wanafunzi wanasema wakainua macho yao wakamtazama, wakamuona Yesu peke yake, wala si mtu mwingine. Japokuwa hapo kwanza walimuona Musa na Eliya, lakini sasa wanamuona Yesu peke yake. Katika magumu, katika shida, katika tabu, katika kila namna unayopita, mwisho wa mambo yote muone Yesu peke yake. Mwambie Mlima huu watosha. Naomba mkono wako uniguse, unitoe katika tabu hii, nitoe katika huzuni hii, nitoe katika ugonjwa huu. Nimelala mahali hapa muda mrefu, nimelia kwa ajili ya watoto wangu muda mrefu. Kwa nini jambo hili? Kwa nini tatizo hili? Ninakuangalia wewe peke yako, mwenye majibu ya maswali yangu. Ninakuona wewe peke yako, fanya utakavyo. Bwana asifiwe. Wakamuona Yesu peke yake. Muone Yesu peke yake. Hata kama una marafiki, lakini muone Yesu peke yake. Dunia ina mambo mengi, ziko changamoto nyingi. Unawezekana kwa macho ya nje watu wakakuona unapendeza, lakini liko jambo ndani ya nafsi yako linakuumiza moyo. Muone Yesu peke yake, si muone mtu mwingine. Mwambie Yesu katika ugonjwa huu, lakini ninajua wako watu ambao umewaweka kwa ajili ya afya zetu. Wako madaktari na manesi na wataalamu mbalimbali, lakini ninakuangalia wewe, univushe katika hili. Ndoa yangu napita kwenye mambo magumu, sielewi mwisho wake utakuwa nini, lakini natazama na kutazama wewe Mungu. Wewe unajua maisha yangu, unaujua mwisho wangu, unajua nilisimama nikaweka agano hapa, lakini nakutazama wewe peke yako. Macho yetu yamuone Yesu peke yake. Mungu, umenipa watoto hawa, lakini huyu mmoja, hao wengine tunaenda sawa, huyu mmoja naona kuna changamoto. Mwambie Yesu, nakuona, macho yangu yanakutazama wewe peke yako. Bwana asifiwe. Basi Mungu alibariki neno lake, tubariki sisi sote. Amen. Naomba tusimame tuombe.